Baadaye atakuwa mwizi, na kama atakuwa mwizi ataanzia nyumbani kwako, baadaye atakuja kwa majirani wenzako. Mtoto kama hana dini atakuwa kiburi, atapiga wenzake wa nyumbani, atawapiga na watoto ambao kwamba wako jirani. Mtoto akitokuwa na dini atakuja kukudhuru. Mara ngapi mimi nimekuja kuona watu wawili watatu wametoka mikoa ya mbali, waliposikia kwamba Tanga kuna watu wa dua, nimepata watu wawili watatu wamekuja wakitaka dua kutoka mikoa ya mbali, wanasema Sheikh, tumekuja tunataka dua, lakini dua zetu tunataka dua za mali, utufanyie tupate mali. Mimi niliyekuja hapa naye baba yangu mzazi niko radhi afe, mama yangu niko na wewe, chagua wewe shehe, wataka tumchukue nani? Kizeni mtu aliyekosa dini huyo. Basi mimi namwambia bwana, umefanya bahati mbaya, huku Tanga uchawi huo au uganga huo hauko. Ukitaka safiri tena, nenda Shinyanga, Sumbawanga, huko ndio kwenye jambo kama hilo, lakini huku Tanga huku umebugi step, huku sio, huku sisi ni watu wa dua tu. Sasa nimetaka nionyeshe hapo hicho kipengele kwamba tazameni namna mtu aliyesafiri kutoka mikoa ya mbali anakuja, wewe mwenyewe mzazi hujui, kumbe anakwenda kutafuta uganga wewe ufe ili apate mali. Umeona namna gani mtoto akikosa dini, kumbe hivi wewe uko pale nyumbani wewe ni dili, yaani anakwenda kugeuza wewe dili. Sasa haya ni kukosa, yeye anaweza akamfanya mama yake ni dili.
No.
Kizeni, mtoto akikosa dini atamgeuza mzazi.
Mm. No.
Mtoto akikosa dini atamgeuza baba yake au
Wa inna lillahi.
kwa hiyo ndugu zangu, na hiyo ilmu hapa kwenye utoto ndio mpango mzima.
Mm.
Ukimchelewesha mtoto kumpeleka madrasa mpaka akawa mkubwa, umechelewa, unapungia gari ambayo lishaondoka. Wenyewe wanasema alilmu fi sighari kanakshi fi lhajari, ilmu katika utoto.
Naam.
Ukimsomesha mtoto mdogo pale kwenye utoto, basi anasema ni kama vile mtu kwenda kuchora kwenye jiwe.
Mm.
Ukichukua msumari ukachora herufi kwenye jiwe, halifutiki jiwe lile, maandishi yale hayafutiki.
Mm.
Kwa hivyo hivyo alhamdu anayoipata mtoto mdogo wa miaka 6, 7 haitafutika mpaka afike umri wa miaka 80. Kwa hivyo hapa tunatengeneza msingi mmoja mkubwa sana kwa tu sana. Mimi nakumbuka kwenye utoto baba yetu alitufundisha wajidua wadogo wadogo, wadua hao mpaka leo na miaka 50 hapa
Mm.
ninazo dua hizo, ninazo mpaka leo. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba namna gani elimu katika utoto inavyofanya kazi. Lakini maimamu wote kina Imam Shafi'i, kina Imam Malik, kina Abu Hanifa wamehifadhi Qur'ani.
Mm.
Tunatakiwa watoto tuwafundishe dini hapa kwenye umri ndogo. Kwa hiyo tusione jambo la kawaida kawaida. Mtoto mdogo moyo wake umekaa kama karatasi nyeupe. Narudia, mtoto mdogo yoyote moyo wake ni kama white paper, ni kama karatasi nyeupe isiyokuwa na maandishi.
No.
Kwa hiyo ukiuachia ule moyo kama hukutia chochote pale, basi pale yatakuja mazagazaga, yataandikwa majambo ya ajabu ajabu. Na mtoto mdogo moyo wake ni kama vile ardhi isiyokuwa acha pale, shamba ni zuri. Usipopanda kitu pale ulipofyeka vizuri ukaunguza, ukapanda mbegu yako unayoihitaji, yataota manyasi mengine usiyoyatarajia.
Mm.
Narudia maandishi haya na maneno haya aliyoyazungumza, yaandikeni haya tena kwa wino wa dhahabu. Nasema moyo wa mtoto mdogo ni kama ardhi isiyokuwa na kitu, ni kama vile mtu aliyoingiza trekta likalima trekta lile, baadaye akaacha vile vile, hakupanda mbegu. Mvua zinanyesha, anatazama vile vile shamba lake asitie kitu. Baada ya mwezi mmoja yatakwenda kuota manyasi, yataota magugu usiyoyatarajia.